Tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 ilitangazwa kuwa itakuwa ni siku ya uchaguzi wa marudio kwa ajili ya kata 23 kwa nchi nzima, na Ndevelwa tukiwa ni sehemu ya kata hizo 23. Kwa hivyo ninayo furaha kuwajulisha kwamba zoezi hilo limekwenda salama. Kwa maana hiyo niwashukuru vyama vyote ambavyo vimeweza kushiriki, na niwaombe spirit hii ambayo tumeonyesha basi tuendelee kuionyesha na huko mbeleni. Sasa tarehe 5 ilikuwa ndio siku ya mwisho kurudisha fomu mwezi wa 3. Vyama 7 ndivyo ambavyo vilirejesha fomu. Sasa wakati naenda kutangaza matokeo na nitahitimisha kwa kutangaza mshindi, naomba sasa nitamke kwamba vyama vile 7 ambavyo vilishiriki uchaguzi ni chama cha kwanza ilikuwa ni AAFP, chama cha pili ilikuwa ni CCK, chama cha tatu ilikuwa ni CCM, chama cha nne ilikuwa ni DP, chama cha tano ilikuwa NRA, na chama cha sita ilikuwa ni NCCR Mageuzi, na chama cha saba ambacho kimeshiriki na waliweza kurejesha form ni UDP. Kwa hiyo zoezi letu kama nilivyosema la kupiga kura limehitimishwa leo, ambapo wagombea na alama walizozipata ni kama ifuatavyo. Mgombea wa AAFP Bi Habiba M Bunduki amepata kura 10. Bwana Francis J Kategile wa CCK amepata kura 14. Bwana Pandauyaga N Habib wa CCM amepata kura 2608. Bwana Idi M Kiwisuka wa DP amepata kura 14. Bwana Sihaba S Lupala NRA amepata kura 5. Bi Margaret L Kiruguro wa NCCR Mageuzi amepata kura 21. Na Safia M Murenga wa UDP alipata kura 13. Kwa maana hiyo, katika kata yetu ya Ndevelwa, jumla kwa mujibu wa daftari letu la wapiga kura, jumla ya idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 5264, lakini waliopiga kura siku ya leo ambazo ni kura halisi walikuwa 2686. Kura halali kwa maana ya zoezi la leo zilikuwa ni kura 2685 na kura moja iliharibika. Sasa kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 82A cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya sura ile ya 292 kinanipa mamlaka ya kuweza kutangaza mshindi baada ya kuwa tumesikia matokeo. Na kwa muktadha huo natamka sasa rasmi kwamba ndugu Pandauyaga N Habib wa CCM ambaye ameweza kuongoza kwa kura, aliyepata kura 2608 ambazo ni ukipiga kwa asilimia ni asilimia 97 ya kura zilizopigwa, namtangaza rasmi sasa kuwa mshindi wa uchaguzi mdogo tuliofanya leo, na anatamka rasmi sasa kwamba ndiye atakuwa mwakilishi wetu kwa nafasi ya udiwani kwenye kata yetu ya Ndevelwa.
Tarehe 26 Novemba mwaka 2023, diwani wa kata hii Selemani Maganga alifariki dunia.
Kwenye ukumbi
Hiki ndio kinachotufanya tusimame usiku huu hapa majira haya ya saa 3 usiku ambako uchaguzi mdogo umefanyika na tayari aliyekuwa anawania nafasi hii, diwani wa Chama cha Mapinduzi CCM, amepata ushindi kwa kishindo kwa asilimia 97. Hapa ni Ndevelwa na hii ndio eneo ambalo matokeo yametangazwa. Hao unawaona ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na huyu aliyobebwa ndiye mgombea wa chama hicho aliyeshinda kwa kishindo kwa asilimia 97. Hii ni CG Online TV, piga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.